Yes, hello Mtanzania na mtazamaji wa Redasa TV. Karibu katika kipindi cha Who Are You? Kipindi ambacho kinatazamia basi mafanikio na changamoto za watu mbalimbali waliofanikiwa, ili tu kukuwezesha wewe mtazamaji unayetutazama right now kupitia Redasa TV kuangalia ni wapi unakwama na nini ufanye ili kuweza kufikia malengo yako. Na leo basi kwenye Who Are You nitakuwa na Myahudi Patrick. Yeye anadili na yeye ni msanii wa nyimbo za Injili kwa muondoko wa hip hop. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Tufuatane mwanzo mpaka mwisho, na tayari basi Myahudi Patrick yupo hapa. Myahudi, mambo vipi?
Shwari shwari.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Misha zinakuwaje?
Shwari kabisa.
Hii ni Who Are You kupitia Redasa TV. Tunaweza tukaanza moja kwa moja na historia yako kisanaa, hasa katika masuala mazima ya music, ulipotoka na mpaka sasa hivi ulipo.
Katika masuala yangu ya mziki, kwanza ni msanii nafanya mziki wa gospel hip hop, na sio kwamba mziki wa gospel hip hop ni mziki wa kiuni, hapana. Ni mziki ambao ni kwa ajili ya kufanya lengo fulani la kumtukuza Kristo. Mziki wangu nimeanza kitambo sana kuanzia 2008, ila nilikuja kuendelea vizuri baada ya kujitambua. Nilipofikia kwenye 2011 ndo nikaanza kufanya ule mziki vizuri. Na nimerekodi nyimbo kadhaa na mpaka sasa hivi bado naendelea vizuri, namshukuru Mungu katika hilo.
Okay, Patrick, ni kipi ambacho kilikushawishi kuingia kwenye masuala mazima ya music, hasa mziki wa gospel lakini katika muondoko wa hip hop?
Kikweli yani ni kitu ambacho niko nacho moyoni, ni kitu ambacho nakipenda na ni kipaji. Na mbali kuachilia kipaji ni kipawa ambacho ninacho. Kwa hiyo ndo maana sio kwamba nilivutiwa labda kwa kumuona mtu fulani anafanya nikasema na mimi ngoja nifanye, hapana. Ni kitu ambacho niko nacho na kipaji changu ndio kilichonisababisha na kunisukuma haswa nikakifanya kitu hichi. Yeah.
Labda mpaka sasa hivi ulipo na ulipotoka, ni kipi ambacho umejifunza mpaka kufikia hivi sasa katika mziki unaofanya?
Nimejifunza vitu vingi. Ni vingi sana nimejifunza, ikiwepo katika mambo ambayo nilikuwa nayapitia, changamoto ambazo zile nazipita, katika vile ambavyo nakutana navyo na jinsi ya kuweza kuvitatua. Hapo tayari nakuwa niko katika darasa fulani, najifunza kitu fulani na najifunza kwa kuangalia jinsi wengine walivyotangulia wanavyofanya hivyo. Yeah.
2017 ulishiriki Gospel Star Search iliyofanyika Arusha. Katika mashindano yale, wewe kama wewe ulijifunza nini katika masuala mazima ya music?
Katika mashindano yale ya Gospel Star Search, kwanza niseme ni nafasi kubwa ambayo nilikuwa nimepata, na ni katika uwezo wangu ambao nilikuwa nimejaribu kufanya kwa uwezo wangu, ila kiupo na Mungu ndiye alikuwa amenisaidia katika nafasi ile. Ila nilijifunza vitu vingi na nilipata vitu vingi. Kwanza ni tuseme ni mara kwanza kufanya mziki wangu kwa gospel hip hop kwa kufanya live. Ila nilifanya live na nilifanya kwa muda mrefu na nikafanya nyimbo mbili ambazo zote nilizifanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kilinijengea uwezo na nikajifunza namna ya kuperform vizuri kwa kutumia live. Yeah.
Labda katika kufanya nyimbo live ulifanya siku hiyo ya mashindano au ilikuwaje?
Kuna maandalizi nyuma ya kambi wakati tunavyokuwa tunajiandaa, kwa sababu tulikopo kempu tukafanya maandalizi, ila pale ndo tuseme ni ndio ilikuwa ndo siku yenyewe ile ya kuperform, au utaperform kama ulivyokuwa unafanya kwenye mazoezi. Kwa hiyo kwenye mazoezi nilikuja nikafanya vingine tofauti jinsi na vile ambavyo nilikuwa nimejiandaa. Yeah.
Watu wengi sana tumezoea wanakuwa na lebo zao. Labda wewe ni msanii, si ndio? Unatembea katika njia fulani, lakini waga kunakuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba hata jamii inayokuzunguka inaishi katika ndoto zako. Let's say mimi ni mcheza mpira mzuri. Mimi kama mimi nitatengeneza mazingira fulani ya jamii inayonizunguka wao, yani nitengeneze vipaji ambavyo vinakuja kwa ajili ya kucheza mpira mzuri. Wewe kama wewe una mikakati gani? Kwa sababu wewe ni msanii na kwa namna moja ama nyingine kuna hatua umeifikia tangu umeanza na mpaka sasa hivi ulipo. Ni mikakati gani ambayo umeitengeneza ili kuhakikisha kuna vipaji vingine vya uimbaji wa muziki tena wa gospel wa hip hop unazidi kukua?
Ya, katika hilo nimeshawaza na nimeshajaribu kuanza kufanya, Nina nani moja ambayo niko katika mchakato wa kuianzisha inaitwa Gospel Future. Katika ile Gospel Future ninadili na kuanzisha kuna vipaji ambavyo vidogo ambavyo na watu nataka ni watu watambue mziki wa gospel hip hop uko vipi. Kwa sababu kama jinsi mwanzo nilivyosema kwamba mziki wa gospel hip hop unaonekana kama wa kiuni, lakini sio wa kiuni. Sio mziki wa kiuni, hapana. Ila ni wauni waliobadilishwa baadhi wamekuja kufanya kitu hicho. Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo ile Gospel Future itadili na kunyanyua vipaji vya wana hip hop wadogo walioko chini na kuwanyanyua juu.
Ni vigezo gani ambavyo utatumia labda kumchukua mtu umweke katika kitu chako ambacho umeplani cha Gospel Future?
Katika Gospel Future kutakuwa na vigezo vidogo vidogo ambavyo nitakuwa navitumia, sio kwa ajili ya kumbana mtu sana. Hapana, kwa sababu wala sitafanya tozo yoyote. Hapana, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nataka mtu fulani au watu wasipoteze kile alichonacho ili nimfikishe katika malengo yake fulani alokuwa anatarajia. Sitatumia vigezo vikali vya kumbana mtu, ila mimi kikubwa nitaangalia kitu, je, anakipenda na anakiishi kile anachotaka kukifanya. Hivyo.
Na mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na Myahudi Patrick. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa miondoko ya hip hop. Live basi leo atatupigia mziki wa gospel kwa miondoko ya hip hop. Myahudi, nadhani ni wasaa wako basi kumhakikishia mtazamaji wa Redasa TV kwamba kitu unafanya na unafanya kweli kwa mfumo wa hip hop.
Ya inabidi nifanye kwa njia hii ya kitu kama hichi.
Yes.
Injili kama mshale, you got this news, good news, scared news, napita kila mali, hakuna kuzuia. Nadhani umenipata, sina haja kurudia. Kama una nguvu huwezi rusha mbali, unahitaji nguvu ili uweze rusha mbali. Yesu ndani yako na wewe ndani yake, Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Hapo ndipo utapokuwa tayari kuhubiri Injili mataifa mbalimbali. Ya kitu kama hicho. Na ya naweza labda nikafanya kitu kingine katika nyimbo fulani inaitwa Power. Ya nyimbo hii inaitwa Power. Ni nyimbo yangu tuseme ya kwanza kuirekodi kama mimi, ambayo nilikuwa nisimama mimi kama mimi. Ya Myahudi nasimama kutangaza jina lake. Yes, Mungu kaniokoa, kanitoa mbali, kanivusha kuna vitu, kanifanya, kanipitisha katika njia hii. Yes, sionekani kama uni bali namtangaza Kristo aliyenikomboa kwa hii dunia. Leo nasimama namtangaza sababu niko hapa. Injili yake kanifanya, kanileta miso kuwa tu bure kuwa rapa, bali ni kumtangaza na kuinua walopotea. Yeah.
Bana, hongera sana kwa hilo. Lakini moja kati ya vitu labda wanavyoamini asilimia kubwa, kama hapo awali uliposema, muziki wa hip hop tuna, yani asilimia ya watu wengi wanaamini ni uhuni. Lakini sasa mapokeo yakoje? Let's say nyimbo kama hizo naamini hata kanisani una perform kwenye matukio mbalimbali ya kiimani, sana sana ya Kikristo, kiinjili. Nafikiri una perform. Mapokeo huwaga yanakuwaje kwa wachungaji lakini na watumishi pia tofauti tofauti, mapokeo yao yakoje?
Ya, kwa sasa hivi mapokeo namshukuru Mungu, sasa hivi wazee wanatuelewa, wachungaji wanatuelewa. Ila ni wachache ambao wana mawazo ya kizamani au na mawazo ambao bado hawajaguswa na kitu fulani. Ila kwa sasa hivi wanaelewa kile kinachofanyika na muziki wa gospel hip hop uko vipi. Tofauti na mwanzo, mwanzo ulikuwa unaweza ukaenda ukaomba nafasi kanisani, wasikuamini kitu unachokifanya. Pengine unaweza ukashushwa kabisa madhabahuni, wakakwambia unatuletea uhuni. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi wanaelewa. Tena mwenyewe unaweza ukatafutwa ukaambiwa, mwanangu njoo naomba uje kufanya kitu fulani.
Okay, mziki wa gospel hip hop unakulipaje wewe kama msanii?
Katika masuala hayo ya kusema jinsi ya kutulipa, kwa sasa hivi tusizungumzie sana, tusiingie ndani katika kuzungumzia kivile, ila ni kwa nafasi ndogo ndogo ambazo tunapozipata vile ndio tunafanya namna hiyo.
Okay, mimi naamini kwa watu kama nyie wasanii wa music, hasa ukizingatia gospel tena hip hop, mnakuwa na role model. Role model wako wewe ni nani?
Kiukweli kuna mtu mmoja anaitwa Peter Buzz.
Anaitwa Peter Baz, na yeye ni mwana gospel hip hop. Na kuna jamaa mwingine anaitwa Dona Jeyara na kuna mmoja anaitwa God Surrender. Au ni watu ambao huwa wananiinspire sana kufanya mziki wa gospel pale napohisi kana kata tamaa, lakini jinsi ninavyokuwa nikifuatilia kutoka kwao napata kitu fulani, nazidi kupata moyo kuendelea kufanya. Yeah.
Myahudi, una management ambayo labda ipo chini yao, lebo labda ambayo ina tumezoea, yani wasanii wanakuaga na management. Kwa upande wako ikoje?
Myahudi nasimama kama Myahudi, sina lebo. Sina lebo yote, sina meneja yote anayeni meneja wala nini. Niko Myahudi kama Myahudi, nasimama mimi kama mimi.
Ikitokea ni vigezo gani ambavyo unazingatia ili mtu akumanage?
Naangalia mtu, je, yeye kama yeye ananihitaji kunimanage kwa lengo gani? Sio la kunikandamiza wala sio la kuniumiza. Hapo nitaangalia na yeye jinsi vigezo vyake alivyokuja navyo, then tutafanya kazi.
Kwa ujumla sasa, twende kwa ujumla, changamoto zikoje katika mziki wa gospel tukizingatia katika mahadhi ya hip hop?
Ya changamoto ni nyingi, kwa sababu changamoto kwanza kuna ufikaji na uhitaji wenyewe wa studio. Hiyo ni changamoto moja ya kwanza, ni changamoto kubwa. Kwa sababu tukisemea studio tunakutana na local studio, tunakutana na studio ambazo zinaeleweka, yani kwa sababu local studio hizo zimeshatuumiza, zishawahi kuniumiza kwanza kwa nafasi yangu. Zimesha kuniumiza kwa sababu mwanzo nilikuwa na kundi linaitwa HQT, na kundi hilo bado niko nalo HQT. Tulifanya kazi katika studio moja, lakini ile kazi ilikuwa ni mbovu kwa sababu ndo vile tukopo tumeanza kuchipukia. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Ile studio ikatuharibia kazi, albamu nzima ilituharibia.
Iliwaharibia kivipi yani Myahudi? Jaribu kuweka wazi.
Yaani ni kazi ilikopodia nyimbo zile ambazo tulikuwa tumezirekodi. Yeah.
Labda haujaenda, hamjafuatilia katika sehemu husika kwa sababu naamini mlilipana, mlikubaliana na mkampatia fedha kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa amkutembea sehemu husika, labda aliyeharibu kazi mfanye kazi mpya, aidha nyie awalipe muendelee kufanya kazi zenu.
Kwa sasa hivi bado tujafuatilia, ila itakuwa katika mchakato wa kufuatilia. Kwa sasa hivi tuna subiri kidogo mambo yakae sawa, alafu tutafanya mchakato wa kufuatilia.
Mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na Myahudi Patrick. Yeye ni msanii wa nyimbo za Injili lakini katika mahadhi ya hip hop. Na hii ni Who Are You? Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Naenda kumalizana basi na Myahudi Patrick katika Who Are You kwa siku ya leo kama ifuatavyo. Myahudi Patrick, ni kipi ambacho unashauri sasa kwa jamii ambayo unaihudumia, si ndio? Yaani jamii ambayo unaipatia sasa mziki wako wa gospel kwa mahadhi ya hip hop, lakini vile vile basi kwa kijana mwenye ndoto ya kufanya mziki wa hip hop lakini ni wa gospel, ni kipi ambacho unamshauri, lakini vile vile kwa shabiki ambaye anakutazama right now kupitia Redasa TV?
Kwanza nikizungumzia kwa mashabiki, kwa watu ambao wananitazama Myahudi kama Myahudi, naomba kwanza kupokelewa. Najua tayari wamenipokea, lakini naomba kupokelewa zaidi ya vile walivyonipokea, kwa sababu mimi ni mwanao tayari, yani ninakuja na nimekuja kwa njia hiyo kufanya, sio kwamba nakuja kufanya uhuni, hapana. Nakuja kumtukuza Kristo na kwa lengo lingine la kuwanyanyua vijana ambao wamepotea, ambao wanahisi labda wakifanya mziki wa gospel hip hop kuupeleka katika ibada au kuupeleka katika nyumba za Mungu inakuwa ni kitu ambacho kinaonekana ni sicho, lakini nataka niwatoe katika zile ndoto zile ambazo wanazoziwaza wao kama wao. Niwalete kwamba wajue katika mziki huu ni mziki ambao unaeleweka na ni mziki ambao una lengo fulani la kumtukuza Kristo. Ya katika upande huu wa mashabiki ndo naomba wanichukulie namna hiyo, ila nawashauri pia wanaotaka kuanza, sio kwamba asikate tamaa katika kile ambacho anakifanya. Najua changamoto ni nyingi sana kwa mtu ambaye anaanza, pale anapokutana hata studio, jinsi anavyofika, anaweza akafika studio kule mambo mengi akawa anatokea ya kitu kama hicho, ila pale atapokuwa anaanza asikate tamaa, asipate kitu cha kumrudisha nyuma, bali asonge mbele.
Okay, Myahudi Patrick anapatikanaje katika social media tofauti tofauti?
Facebook unapatikana kama Myahudi Patrick Myahudi, Instagram unapatikana kama Myahudi Patrick Myahudi, Alafu pia YouTube sema so kivile ni ndo channel nimeanzisha inaitwa Patrick Myahudi. Yeah.
Ngoma zako pia zinapatikanaje?
Ya ngoma zangu unaweza labda nikawasilia mtu akawasiliana na mimi then nikampa nyimbo hizo, kwa sababu bado sijazi nani kivile kuzipush, ila kuna nyimbo moja unaweza ukaipata YouTube. Ziko nyimbo mbili ambazo unaweza kupata YouTube. Kuna nyimbo unaweza ukatembelea channel ya Skills ukapata nyimbo inaitwa Nguzo Yangu, na unaweza ukatembelea Redasa yenyewe kama Redasa yenyewe kuna nyimbo ambayo iko kama kundi inaitwa Yesu Daktari, utaipata katika Redasa. Yeah.
Yes, mtazamaji wa Redasa TV, huyo ni Myahudi Patrick. Msanii wa nyimbo za Injili lakini katika mahazi ya hip hop. Na leo basi kwenye Who Are You? Who Are You kwa siku ya leo haina la ziada. Kumbuka tu mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Nyuma ya kamera ni Samuel Daudi, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Bye bye.